Tumekuja kwa ajili ya kuonesha teknolojia mbili. Teknolojia ya kwanza ni kuonesha vifaa stahiki katika miundombinu ya uchakataji wa nyama na biashara ya nyama kwa ujumla, kwa maana ya mashine za kukata nyama, visu stahiki, hooks, hanging hooks, kwa maana ya zile nondo za kuning'inizia nyama ambazo zinastahili kutumika katika mabucha na maeneo mengine ya uchakataji nyama, na vifaa vingine kwa mfano mizani, sare safi na stahiki katika maeneo hayo. Kimsingi labda nielezee bodi ya nyama ni nini kwanza. Bodi ya nyama ni taasisi ya serikali iliyoko chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi iliyoundwa kwa sheria namba 10 ya mwaka 2006 na sheria hiyo ilianza kazi rasmi Novemba tarehe 14 mwaka 2008. Na malengo hasa ya sheria hii ni kuweka misingi madhubuti kwa ajili ya kudhibiti na kusimamia biashara ya nyama nchini. Na tunapozungumzia habari ya kusimamia, tunamaanisha ya kusimamia sheria ya tasnia ya nyama namba 10 ya mwaka 2006, na sheria hiyo tunaisimamia kwa kuhakikisha kwamba biashara zinafanywa katika mazingira yanayotakiwa, kwa maana ya kwamba wadau wanafuata miongozo, kanuni na sheria. Na nipende tu kusema kwamba falsafa ya bodi ya nyama sio kumpa vikwazo mdau au kumpiga faini, bali ni kumpa elimu ya taratibu ambazo zinatakiwa katika uendeshaji wa biashara ya nyama. Na lengo ni kwamba kuhakikisha kwamba mlaji wa mwisho anapata kitu ambacho ni salama na safi, na sio kwamba analipa gharama ya kununua nyama lakini bidhaa anayopata inakuwa na namna moja au nyingine inaweza kuwa na madhara kwa afya yake. Kwa hiyo ndio maana tunasimamia sheria hizi na kuhakikisha kwamba taratibu zote zinafuatwa kwa mujibu wa sheria. Na wadau ambao wanaenda kinyume, baada ya kuwapa elimu hiyo, tunawachukulia hatua ipasavyo ili kuhakikisha kwamba wanakuwa katika utaratibu ambao unatakiwa kwa kulinda afya za walaji.